Leo tunataka kuzungumzia kuhusu mambo yanayokithiri Kiswahili katika jamii. Na pia tutazungumzia juhudi ambazo serikali, vituo vya habari na hata shule zimechukua kuhakikisha kwamba Kiswahili kimeimarishwa. Jambo ambalo tutaangalia pia ni kwamba tutaangalia kuhusu insha ya methali. Jinsi ambavyo unaweza kuandika insha ya methali na kupata alama zako mzuri na kuhepa bakshishi. Kwa hivyo karibu na jumuika nami hadi mwisho. Tutaanza na insha ya methali. Unaweza letewa insha ya methali kwa mfano, cha mkufuu mwanafuha akila hu, cha mwanafuu mkufuhu akila ha.
Na
Hiyo ni methali kanganyana. Kwa hivyo kile ambacho mwanafunzi anafaa kufanya ni kwamba kuanza kwa kueleza maana ya methali. Kuna maana ya ndani na maana ya juu. Kwa hivyo utaanza kwa kueleza maana ya juu na maana ya ndani ya methali hiyo. Manake hapo pia kuna alama mbili ambazo utazipata. Hivyo hata ukipotoka kwenye insha, afadhali utapata alama ya bakshishi, alama ya kutumia wino wako. So kama ni methali kama hiyo, utasema kwa mfano maana ya juu juu utasema cha mkufuu mwanafuha akila hu, cha mwanafuu mkufuhu akila ha. Inamaanisha kwamba cha mwanafunzi mkufunzi anaweza kula na hata akikula hawezi kufa. Lakini cha mkufunzi mwanafunzi hawezi kula na akikula atakufa. Hiyo ni maana ya juu juu. Lakini maana ya ndani ni kwamba mwanafunzi au mtu yeyote mdogo anafaa kumheshimu mwalimu wake au mkubwa wake katika kila hali. Kwa kufanya hivyo utakuwa umepata alama ya bakshishi ama alama mbili. Simaanishi alama ya bakshishi but ni alama mbili utapata hapo. Alafu baada ya kufanya hivyo utaanza kwa kuandika insha kwa kutumia methali ifuatayo. Utatafuta pengine mtu mwenye alionyesha insha kama nini, alionyesha methali kama hiyo, unaweza kumwelezea mpaka maana ya hiyo methali itaonekana kwenye insha yako. Insha itakuwa na pande tatu. Itakuwa na mwanzo, mwili na vile vile mwisho. So hakikisha kwamba maana kabisa imepatikana kwenye mwili wa insha. Alafu huko kwa kukamilisha utakuwa unaandika kile cha kufunga insha yako. Finya. Ya pili tutaangalia kuhusu mambo yanayokithiri Kiswahili katika jamii. Kuna mambo mbalimbali yanayokithiri lugha ya Kiswahili na hivyo kuifanya kutoendelea. Jambo la kwanza ni utumiaji wa lugha ya Sheng. Lugha ya Sheng ambayo inatumika sana na vijana imekithiri Kiswahili pakubwa. Manake Kiswahili hakifai kuwa na lugha ya Sheng ama lugha mchanganyiko. Inafaa kibaki Kiswahili kivyake. Pia kuna utumiaji wa lugha ya mama. Unapata kwamba mtu anatumia lugha ya mama kabisa mpaka hata akisema Kiswahili unapata kwamba Kiswahili hicho kina lugha ya mama ndani. Hivyo Kiswahili ambacho atakuwa akisema haitakuwa Kiswahili sanifu. Jambo la tatu, kuna tabaka ama ukipenda background ya mtu. Unapata kwamba tabaka la mtu litaweza kumwathiri na kuathiri lugha ambacho atakuwa akisema. Unapata tabaka la mtu imekuwa tu ya kuongea lugha zingine ama lugha ya mama, tabaka lake limekuwa vibaya hata. So ukimletea lugha ya Kiswahili aweze kusema, utapata kwamba ako na changamoto ya kusema hilo lugha ya Kiswahili. La tatu ni umri. Mtu anapozeeka itakuwa vigumu kwake kutamka maneno ya Kiswahili ama kusema Kiswahili jinsi inavyofaa kulingana na umri. Lakini mtu akiwa mdogo, Kiswahili chake kinaweza kueleweka na kusema kwamba huyu kwa ukweli anaelewa Kiswahili. Jambo la tatu ni jinsia. Jinsia kuna wamama, kuna wababa ya jinsia. Tunaweza pata kwamba akina mama wanaelewa zaidi Kiswahili kushinda akina baba. Unapata kwamba akina baba wao kile ambacho wanaelewa ni kwamba wanaelewa hisabati, wanaelewa somo zingine, lakini ikifika kwa Kiswahili hawaelewi vizuri. Hiyo pia ni jambo ambalo linaweza kithiri Kiswahili. Jambo jingine ni hali. Hali hapa inamaanisha kwamba mtu anaweza kuwa mgonjwa. So hivyo mtu akiwa mgonjwa, Kiswahili chake kitabadilika. Hatasema Kiswahili kile ambacho alikuwa akisema wakati ako salama. So ugonjwa pia inaweza fanya mtu asiseme Kiswahili ambacho kinaeleweka. Jambo jingine ni mazingira ambayo mtu amelelewa.
Mazingira, surrounding. Utapata watu wa hiyo surrounding hawakielewi Kiswahili vizuri. Ni wale ambao wamejulikana kuwa ni wale wa chini, kiwango cha chini kabisa. So hawawezi wakapata kuelewa Kiswahili. So mazingira pia inaweza tatiza Kiswahili kama lugha.
Elimu.
Nini?
Elimu.
Nimetaja?
Hujasema elimu. Siko hapo.
Jambo jingine ni elimu. Elimu ya mtu inaweza kuathiri Kiswahili chake. Wale ambao wameenda shule, wakaelimishwa kuhusu Kiswahili, watasema Kiswahili vizuri, lakini ule mtu ambaye hajaenda shule hawezi sema Kiswahili. Kiswahili chake kitakuwa tu ni kile moja, mbili, tatu tu ambacho pengine atakuwa akisikia kutoka kwa mwenzake ambaye ameenda shule. La tatu, tungependa kuzungumzia juhudi zile ambazo zimechukuliwa na serikali na vituo vya habari na hata shule tofauti kuhakikisha kwamba Kiswahili kimeendelezwa na kimenawiri. So, juhudi la kwanza ni kwamba serikali imechapisha vitabu vingi ili kusaidia wanafunzi shuleni kuelewa somo hiki cha Kiswahili. Shule vile vile imetenga siku tofauti tofauti za Kiswahili shuleni ambapo wanafunzi wake husema Kiswahili bali sio Kiingereza. Tukiangalia vituo vya runinga ama redio kama vile Bahari ya Lugha katika station ya Citizen Radio pia inasaidia wanafunzi kuelewa somo hiki cha Kiswahili. Pia kuna zile magazeti kama Taifa Leo ya kampuni ya Media, National Media Group imesaidia pakubwa kuelewa Kiswahili kupitia mtaala wa NIE. So tunapata kwamba Kiswahili kimeweza kuendelezwa sana na serikali na pia idara tofauti tofauti. Na pia kupitia kwa tamasha za muziki, serikali kwa wale wanafunzi ambao wako na wito wa kusema Kiswahili, wale ambao watakuwa na shinda, walikuwa na shinda katika viwango tofauti tofauti ya mashindano, wanatawazwa. So hiyo inasaidia sana kuendeleza Kiswahili. Na cha msingi ni kwamba serikali ilitangaza kwamba Kiswahili sasa kiwe lugha ya taifa, kumaanisha kwamba serikali inatambua Kiswahili. Hivyo wanafunzi wanapata kuelewa kwamba Kiswahili ni lugha nzuri na tunafaa kukisomea. Kufikia hapo natamatisha awamu yangu mpaka tutakapo tukutana tena. Ni wako Alex Odhiambo.